Mukoko Kisinda wanatokaje? Wanatokaje Mtibwa? Mtoto mdogo yake Mina Pioyo, mtoto mdogo yake Mina Pioyo. Ile michezo anaoicheza Mtibwa, Yanga tushamaliza, hawawezi kucheza na sisi yoyo. Pisha, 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 pisha. Pisha kaa pembeni, pisha, pisha, kariyo. Pisha, pisha, pisha. Mambo ni fire, mambo ni moto, mambo ni fire, bampa tu bampa. I love you Yanga. Mateso sasa basi. Wacha tu enjoy. I love you Yanga. GSM, Smart Pesa, Taifa Gesi, Maji Afya, Fantastic, Fantastic, Fantastic.
Okay. Bwana, niko na Maki Yanga.
Una hela wewe, watuletea
shobo kwa Mukoko.
Una hela wewe, tuji nafasi, tuji nafasi.
tuache pita kushoto, Wanaona donge ao donge,
wanaona donge ao donge,
wanaona donge ao
Okay, natosha.
Wanaona donge ao donge.
Oh, kama unaweza
panda ndege kavunje mkataba,
kama unaweza
panda ndege kavunje mkataba.
Kimuona Tonombe,
panda ndege kavunje mkataba.
Kimuona Mukoko,
panda ndege kavunje mkataba. Yes.
Yes.
I love you Yanga.
Okay. Maki, mchezo uliopita mmetoka kutafuna miwa.
Yes, kama Naam.
mnakuja tena hapa Morogoro. Mtibwa mchezo uliopita mnaweza kutoa sare goli 1-1 kama nakumbuka.
Kumbuka nazo.
Performance ya Yanga katika mechi iliyopita leo inaingia hapa katika uwanja mgumu kabisa.
Usisahau kabisa kwamba mechi ya kwanza nilimfunga 2-1. Tukaja pa kwao walazimisha 1-1.
Tukatoa sare.
Sawa, na awamu hii nakutana naye. Ile alikutana Yanga ile iliyopita zilipendwa zile. Sawa.
Yanga?
Ile Yanga zilipendwa. Hii Yanga mwingine akina Karinyozi, Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, Yakuba, Faisal Salum mtoto wa Abdarwa. Sawa. Mimi hebu mwambie tu. Hebu niwaambie kitu kimoja jamani waandishi. Sawa? Waandishi, hebu sikizeni niwaambie kitu kimoja. Sawa? Hii Yanga ambayo ilikuwa sasa hivi, sawa, ni zaidi ya Yanga kampa kampa tena ya miaka ile. Sawa?
Ngoma Kamuso.
Kakina Donald Ngoma, kina Kamusoko, sawa? Alafu kuna kitu kingine ambacho nizungumze kwa watu wote mnisikie. Sawa? Kumbukeni kwamba Yanga akina Donald Ngoma kipindi kile ambapo hipo mechi ya kwanza tulisha kusulu, mechi ya pili tukafungwa, zingine tukasulu, zingine tukashinda. Sawa? Sasa mimi nachoomba, unajua kuna wengine wanaongea tu kwenye media ovyo ovyo. Oh, Yanga sio kocha afanye vipi, sio nini, sio nini. Sawa? Vile vitu tuachane navyo. Hii Yanga ni bado mpya. Sawa, hii Yanga bado inasukwa. Sawa, tunatakiwa sisi mashabiki tuwege na subira, tuwege na uvumilivu. Sio tunazungumza tu ovyo ovyo. Yaani unataka wewe unapozungumza ovyo, ina maana wewe unawapa morali wale jamaa wale wa pembeni wale simblisi wale waganga kienyeji, mnawapa nini morali fulani kwamba kumbe sisi hatupo vizuri. Sawa. Ila leo nina langu hili moja na nawahakikishia Watanzania wote, mimi nasema Watanzania wote Yanga. Sawa, hakuna timu ambayo inaitwa Simba. Watanzania wote ni Yanga. Sisi wote Yanga oye! Nawahakikishieni, sijatumwa na mtu aina yoyote kutamka maneno yangu na sijatumishiwa na mtu aina yoyote. Yaani isipomfunga Mtibwa leo goli mbili, Mtibwa nisipomfunga goli mbili, nisipomfunga basi sio Yanga hii. Sawa? Ana uwezo wa kunifunga, ana uwezo wa kufanya chochote. Mtibwa leo lazima akae kama nilivyokula miwa kule Kagera, ambayo nimetembea kilomita 1450. Sawa, kwa miguu. Leo hii nimetembea kilomita karibuni 160 kama 80 hivi. Morogoro ni sehemu kwepesi ambayo mchezaji hachoki. Leo hii nimetembea kilomita karibuni 1450 Kagera, mtu katungunywa pale pale. Hichi kidude. Sawa. Leo hii namhakikisha Mtibwa lazima akalie si chini ya goli mbili. Na nawaambia. Na leo mhakikishia jamani, leo Yanga inashinda goli mbili. Kuweni na amani. Sisi ndo Yanga. Sawa? Yanga oye! Yanga oye! Na sikilizeni kidogo. Hii Tonombe utuisila Mukoko Kisinda Mtibwa wanatokaje? Leo ndo sisi.
Hawezi kutoka.
Maki, umemsikia jamaa anasema kwamba kama mkishinda anatoa 10,000.
Nampe 10,000.
Unampa Maki?
Huyo 10,000. Na hata akitaka nimpe mtu.
Lakini Maki ametaja kikosi chake hatari, Mukoko nani?
Sawa, si mpira sio kikosi, mpira ni nani, combination.
Kwani uogopi Yanga?
Yanga timu ya kitoto sana. Yanga? Yanga yani Yanga hata nani hii Mawenzi market ya Morogoro inaweza kumfunga Yanga.
Mawenzi?
Market ya Morogoro.
Sijamfunga. Wewe sijamfunga kipindi kile. Wewe sikumfunga huyu. Huyo Mawenzi unamtaja sikumfunga.
Sio zamani, sasa hivi huwezi kumfunga.
Kizamani hata uona tena nimemfunga mimi Mawenzi.
Timu uliokuwa nayo
Mawenzi mwenyewe nimemfunga.